Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na mapokezi ya huku nimeshangaa, sijawahi kuyaona, hasa wakina mama. Unawaona wakina mama wazuri wazuri, halafu wanalala chini kwenye udongo wanajiangusha. Hiki nacho nimeshangaa kweli, nikashindwa kujua tafasiri yake, lakini nikajua haya ni mapenzi yenu kwetu, kwamba mnatukaribisha mazuri sana. Ilibidi niwaulize wasaidizi wangu, wakishalala hivi chini na mimi nikalale hapo hapo. Wakasema hapana, wewe waangalie tu wakiwa wanalala wanagaragara pale. Asanteni sana wakina mama kwa furaha hiyo nzuri. Ruangwa oye! Ndugu zangu, miaka 4 iliyopita nilifika hapa nikawaomba kura, nikawaambia tuna mipango mipana ya kulipeleka taifa mbele. Ninakishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Jina langu lilipoletwa likapitishwa kwenye Central Committee, likapitishwa kwenye NEC na baadaye likapigiwa kura kwenye mkutano mkuu wa taifa. Nikachaguliwa kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuitangaza ilani ya uchaguzi. Nilipokea kwa mikono miwili heshima hiyo niliyopewa na chama changu. Nilizunguka Tanzania nzima zaidi ya kilomita 46,000, karibu 50,000 nilizizunguka kwa gari. Kwa bahati nzuri, katika maeneo ambayo nilipita na kuomba kura ni pamoja na hapa Ruangwa. Nilipofika hapa, ndugu zangu, mlinikaribisha vizuri. Aliyekuwa mbunge wenu wakati ule na ambaye alikuwa naibu waziri wa elimu naye alikuwa anaomba kura. Nikawaomba wana Ruangwa, nipeni kura, nipeni nikafanye kazi, nikawe mtumishi wenu, kwa sababu kazi ya ubunge na kazi ya urais na kazi zozote tunazozifanya ni utumishi. Na mimi niliamini tutaenda pamoja na ninyi kwa ajili ya kuitumikia Tanzania, kwa ajili ya kuleta mabadiliko ya haraka ya Tanzania, kwa ajili ya kuwasimamia Watanzania, hasa Watanzania wanyonge. Ndugu zangu wana Ruangwa, mlinichagua kwa kura nyingi. Asanteni sana. Nasema asanteni sana. Na nasema asante hata kwa maeneo mengine ya mkoa wa Lindi pamoja na Tanzania nzima. Ndugu zangu, baada ya kunichagua mimi kama rais wenu, mlimpigia kura tena mtu aliyekuwa anaitwa Kassim Majaliwa. Niliwaomba hapa, nipeni na huyu. Palikuwa na upinzani pinzani hapa. Wako wengine walisema Majaliwa nywele zake nyeusi mno, hatuwezi tukamchagua. Wengine walisema ni mweupe mno, anapendeza mno. Wengine wamesema huyu amekuwa naibu waziri kwa muda mrefu. Wengine walisema hatumpendi tu, naye amekula mno. Lakini wapo wengi wana Ruangwa walisema tunamhitaji huyu. Na mimi nikawaomba, naomba mniletee huyu. Ninawashukuru sana wananchi wa Ruangwa kwa kumchagua ndugu Kassim Majaliwa. Baada ya kunipa nafasi hiyo ya kuwa rais, nilikaa nikaangalia orodha yote, nikasema ni nani ambaye ataendana na mimi ninachokitaka. Kwanza nikasali na kumuomba Mwenyezi Mungu anipatie mtu Ambaye hatakuwa na kiburi, anipatie mtu nitakayemtuma wakati wowote, iwe saa 8, iwe usiku, au amejifunika shuka vizuri na mke wake anamwachia anaenda kufanya kazi. Nimesema au amejifunika kwenye shuka. Nikafikiria nilifikiria kweli. Na nataka niwape siri ndugu zangu, nilipata shida sana namna ya kumtafuta. Na hili nalisema kwa dhati, wala siwafichi. Wapo waliokuwa mawaziri, wapo waliokuwa manaibu waziri, wapo waliokuwa wabunge. Kwa hiyo nilikuwa na mtihani mkubwa. Na mtihani huo ilibidi nimuombe sana Mwenyezi Mungu anisaidie. Siku ya mwisho ya kutangaza jina, na nakumbuka siku hiyo sikulala vizuri. Jina lililokuwa linakuja ni la Majaliwa Majaliwa. Sikuwa nimemueleza, na ndiyo maana lilipotamkwa jina lake bungeni alianza kulia, kwa sababu hata yeye hakutegemea kuwa mbunge, hakutegemea kuwa waziri mkuu. Kwanza alikuwa ni naibu waziri. Utoke kwenye unaibu waziri uruke haya madarasa yote mpaka ukawe waziri mkuu. Hongereni sana wana Ruangwa, mlichagua mtu mwema. Na nataka niwaeleze kwa dhati kabisa bila unafiki. Nimekuja mimi ziara hapa ya Ruangwa kuja kumpongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Anafanya kazi vizuri, ananisaidia vizuri. Hata kufanya kazi na mimi ni kazi ngumu, lazima ujipange sawasawa. Na hili nawaeleza ukweli kwa sababu na mimi ni mgumu, lakini ndugu Majaliwa ameweza. Nilipokuwa nikipewa kazi ya urais, nilisema mimi nimejipa kazi ya kutumbua majipu, kwa sababu nilijua nchi hii imefikia wapi kwenye swala la rushwa. Hakuna nchi duniani ambapo unaweza ukawa unalipa mishahara ya watu 20,000 wakati hawapo na wakati hawafanyi kazi. Ni Tanzania tu, na nafikiri tunaongoza duniani. Tulikuwa na wafanyakazi hewa 20,000 wanakula mishahara ya pesa za wanyonge wakati hawafanyi kazi na wala hawapo. Tulikuwa na wafanyakazi 14,000 ambao hawakuwa na qualification. Anajiita mtu ana degree, kumbe hata darasa la 4 hakufika na anakula mshahara. Kwa hiyo kazi anazifanya za ovyo. Anajiita injinia, kumbe sio injinia. Anajiita daktari, kumbe hata unesi hana. Wote tuliwatoa jumla 34,000. Kutumbua sio kazi rahisi. Kwa hiyo nilihitaji mtu ambaye atanisaidia kutumbua hata kwa kushika mikasi. Makusanyo ya nchi hii yalikuwa bilioni 800 kwa mwezi, wakati madeni tuliyokuwa tunadaiwa ya nje ni bilioni 950. Bado watu wanahitaji mshahara, bado ulipe madeni ya nje, bado miradi uiendeleze. Ilihitaji nguvu ya ziada. Nilihitaji mtu wa kukusanya kodi kweli kweli, na ndiyo maana sasa hivi tunakusanya kodi trilioni 1.3 kwa mwezi, na mwezi uliopita tulikusanya trilioni 1.7. Nilihitaji watu wa aina ya Majaliwa ambao wamejaliwa na Mwenyezi Mungu kufanya kazi bila woga. Ruangwa oye! Tulihitaji kutoa elimu bure kwa Watanzania wakiwepo wana Ruangwa, na nimeambiwa hapa Fedha nyingi tu zimetolewa kwa ajili ya elimu bure, mabilioni ya fedha. Kila mwezi tunatoa bilioni 23.865. Bila kusimamia makusanyo tusingezipata hizo, kwa ajili ya kutoa elimu bure kwa watoto wetu kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Tulihitaji kuongeza bajeti ya maendeleo. Usipoweka bajeti ya maendeleo kwenye matumizi ya serikali, maana yake fedha zote utakazokuwa unazikusanya zitakuwa zinakwenda kuliwa. Kwa hiyo tukapandisha fedha zinazoenda kwenye miradi ya maendeleo kutoka asilimia 23 mwaka 2015 hadi asilimia 40. Na ninawashukuru sana waheshimiwa wabunge walilipitisha hili kwa nguvu zote. Fedha hizi ndizo zimeweza kuanza kutengeneza mabarabara maeneo mbalimbali. Ndio zimetengeneza vilami vya hapa. Tulianza kuvitengeneza nikiwa bado waziri wa ujenzi. Mbunge wenu alikuwa kila siku ananisumbua. Nikaona ngoja tuonje hizi kilomita 5. Nazo zimejengwa vizuri. Ninashukuru nimekuja kuzifungua leo. Lakini kwa hali halisi niliyoiona kutoka Nanganga kuja mpaka hapa, idadi ya watu walivyochangamka, wanapenda maendeleo, kilimo kinavyoendelea, sioni haya kutamka hapa kwamba barabara hii itengenezwe yote iwe ya lami. Ruangwa oye! Ruangwa oye! Ninachowaomba ndugu zangu wa Ruangwa, mfanye kazi, mjipange kufanya kazi ili barabara hii iweze kuleta uchumi kwenu. Ruangwa katika kipindi kifupi itakuwa ni eneo moja kubwa sana. Hayo madini ya graphite ambayo ameyataja hapa ni miongoni mwa madini ambayo yako kwenye grupu la almasi pamoja na graphite. Wazungu wanaita ni hydrocarbons. Madini haya yako hapa na ni nchi chache duniani zenye graphite. Ni nchi chache duniani, inawezekana zinaweza zisizidi hata nchi 5 au 6, lakini hapa Ruangwa Mungu amewajalia mnayo hayo madini. Lakini mbali ya hayo madini mnayo pia dhahabu. Mjiandae kwa utajiri ndugu zangu. Na ndiyo maana kujenga barabara hii ni muhimu, ili yale magari yatakayokuja kushughulika hapa, mitambo, wawekezaji watakaokuja hapa, usafirishaji wa madini haya, barabara isije ikawa kikwazo, kwa sababu ninajua fedha zitakazokusanywa kwenye madini haya na vijana wa Ruangwa na Watanzania watakaopata ajira katika machimbo haya ni faida kwa taifa letu wote. Na ndiyo maana nazungumza ndugu zangu, wasije wakasimama wakasema nimempendelea waziri mkuu. Hata kwa waziri mkuu panahitajika barabara za lami. Ruangwa oye! Ruangwa oye! Ruangwa oye! Lakini ninafahamu changamoto ya barabara nyingi katika maeneo ya mkoa wa Lindi na mkoa wa Mtwara. Napenda nikiri, tangu tupate uhuru hatukuitendea vizuri sana mikoa hii miwili. Kukiri ni kitu kizuri. Kukiri ni heshima. Kukiri ni uungwana. Mikoa ya Ruvuma, Lindi na Mtwara, mnafahamu ninyi wenyewe sababu zipi za msingi zilizoleteleza kutokuendelea na kuwa na miundombinu. Baada ya kupata uhuru, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliamua mikoa hii itumike kwa ajili ya ukombozi wa nchi nyingine za kusini mwa Afrika, Msumbiji, Angola na kadhalika. Kwa hiyo yalikuwa maeneo ya wapigania uhuru kufanya training na Chingwea na kadhalika. Unapochagua eneo kama training ground, kwa maaskari mnafahamu, huwezi ukapaacha wazi, adui atawashambulia. Na ndiyo maana ikawa ni vigumu hata kufikia huku, ili kaburu akivuka kule apate shida kufikia hawa wapiganaji wetu. Nia ya baba wa taifa ilikuwa nzuri. Unapokuwa na nchi jirani ambayo bado iko chini ya makuburu au inatawaliwa, usalama wako uko mashakani. Leo nchi ya Msumbiji iko huru, nchi ya Angola iko huru, nchi ya Zimbabwe iko huru, Afrika Kusini, Namibia, zote zile ziko huru. Ni kwa sababu ya juhudi kubwa zilizofanywa na baba wa taifa pamoja na wananchi wa kusini mwa Tanzania ambao walitoa maendeleo yao, walitoa nguvu zao, walitoa vyakula vyao kuwasaidia wale kwa ajili ya ukombozi wa nchi zingine. Hongereni Lindi, hongereni Mtwara, hongereni Ruvuma. Mumetoa mchango, mmetosha. Sasa ni zamu ya kuifufua maendeleo hii maeneo ya kusini. Na ndiyo maana ndugu zangu ninasema mlinichagua bure, nitatumika bure. Hii barabara tutaitengeneza, lakini nafahamu kuna changamoto ya barabara zingine pia za waheshimiwa wabunge wamezizungumza. Mpaka Liwale wanahitaji barabara, na Liwale inahitaji mpaka kuunganishwa kule na Ngurukuru. Ninafahamu kwa sababu nimekuwa waziri wa ujenzi kwa miaka 17. Waheshimiwa wabunge, naomba mniachie. Mheshimiwa Masara, naomba uniachie.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.